Yes, kutoka hapa Mbamba Bay, Nyasa, Ruvuma, nipo na Peter Simon Msigwa, kada wa Chama cha Mapinduzi, ambaye ni miongoni mwa wale ambao wapo katika ziara ya katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Emmanuel Nchimbi. Mheshimiwa Msigwa, kwanza poleni na hongereni na harakati hizi za kuzunguka huku na kule mkitupa mashambulizi.
Asante sana, nashukuru sana. Lakini tuko vizuri. Tuko vizuri kabisa.
Ajenda kubwa ya mikutano hii ya Dr. Nchimbi ni nini?
Kama unavyojua yeye ndio mtendaji mkuu wa chama, pamoja na kukagua uhai wa chama, lakini vile vile kujaribu kueleza na kuwakumbusha wananchi mambo makubwa ambayo serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan imeyafanya kwa wananchi. Kama ulivyoona, tumeenda kukagua bandari inayojengwa hapa Mbamba Bay ambayo inagharimu zaidi ya bilioni 82 za Kitanzania. Tumekagua maeneo mbalimbali na kama barabara unavyoona zilivyo nzuri, mambo mbalimbali ambayo serikali ya Chama cha Mapinduzi imeyafanya.
Yes, na labda matatizo mengi wananchi wamekuwa wakieleza kwenye mikutano hii. Kitendo cha wananchi kujitokeza kueleza matatizo haya anapopita katibu mkuu kinaonyesha kwamba bado nchi ina changamoto nyingi.
Changamoto haziwezi kutuishia kama taifa, kama ambavyo mataifa yote yapo, lakini kama chama na serikali imeendelea kupunguza matatizo mbalimbali. Miaka ya nyuma barabara zilikuwa hazipitiki, vituo vya afya vilikuwa vina madawa, majengo hayakuwepo. Kwa hiyo serikali inaendelea kufanya, na wananchi pale ambapo mambo huduma hazijapatikana bado wanaendelea kujaribu kuwauliza viongozi wao mambo gani yanawakera, na viongozi wanatoa majibu. Kwa hiyo maendeleo ni mchakato, hatua kwa hatua, lakini pamoja na hayo bado nchi yetu iko salama sana kwenye mikono ya Chama cha Mapinduzi kuliko chama chochote.